Wow. Welcome again back to this YouTube channel, Mr. Simeon mwenyewe. Mambo ni live live kwa ground. Nashukuru, sitasahau ku appreciate my gentle good fans, ladies and gentlemen. May God continue blessing you abundantly. God continue blessing you abundantly. Yule haja subscribe, Mungu naomba Mungu aingie kwa roho yako. Bonyeza tu hapo subscribe, then turn on notification bell so that any day, anytime I will upload any more video. Hakuna haja unitafute kwa YouTube, itakuja tu pale Simeon has upload any something. Don't forget to subscribe to Simeon FBI TV. Don't forget to subscribe there. Go there, mambo ya mama yake Sifuna iko hapo mingi. Mungu ndio mama yake Sifuna anakuanga huko. Don't forget to subscribe, my good fans. Okay. Hey. Inanikera, inaniuma, inanichosa. Why am I saying this? Now I'm talking in general, not in individual. I'm talking in general. We as fans, Senior Deb's fans, Director J's fans, Dangulo's fans, Chisaka, Raf, Eric, Stano, Alfoga, Beck and Brian, I will not forget about you. You've been doing a good job. So, I want to address mwenye tulikuwa tunaita DCI Msaliti and Madam wa Qatar. I'm coming now to realize that these people are not betrayers. According to venye nimewaona wanaongea kwa hidden camera, my friend, these people are not betrayers. Let's now speak the reality. I think I will nitaomba msamaha kwa niaba ya fans. Tulisema yeye ni betrayer, hata nilikasirika kabisa ili auliwe. But according to my view, even the movement for Amos, wakati Amos alikuja mahali penye Dangulo alikuwa, sio ile, haikuwa yeye. Na Sugu alikuwa Leon huyo cameraman. But hakuwa DCI. Sisi kulingana na venye alikuwa anafanya kazi na Mama Sifuna kwa ile madoido alikuwa anafanya, ndio maana tulikuwa tunasema this guy is a betrayer. Kwa sababu ameenda pale akachinja kichwa ya mtoto. Hata kama unafanya investigation surely, unaenda hadi unachinja kichwa ya mtoto. Hata kama ulikuwa undercover. Ile investigation ilikuwa kali sana bwana. Hata kama unataka mtu asikilizane na wewe, uingie kwa box yake ili umjue zaidi. Lakini I think it is now, I'm now realizing that this guy is doing a good job. Najua wengine hawatakubaliana na mimi, lakini mimi venye nimeona hiyo sikuwa na waamini from the beginning, lakini sasa I cannot trust them. The reason why I can trust these people, kulingana na mazungumzo yao venye walikuwa wanaongea pale, wamesema, huyu DC amesema yeye ndiye alituma mama wa Qatar kwa chief. Na wamecollect data yote kwa chief, wakakuja akacollect kwa mama Sifuna, akakuja akacollect kwa mama Lindi, akaenda akacollect kwa mama Queen wa Murang'a. So my question is, after collecting all this data, what your next move? Are you people going to kill them? Can you kill chief? I still don't know, because that guy is so much dangerous. I saw that thing kwa Mos, which I'm going to come up with analysis ya hiyo ya huyo jamaa. Manake huyu jamaa niliona alipigwa hadi akakufa. Kumbe hata hakukufa, hakuna mali imeumia na zile jiwe zote aliwekewa. The world is coming to an end. Same to Mama Sifuna. These people wanafaa afanye Watu si watu wa kudeal nayo kwa serikali. Unless otherwise you deal with the people, you deal with the branches, kwa watu unawaletea watu ndio unafaa mdeal nayo. Mkideal nao mambo itakuwa sawa, lakini kudeal nao kisheria au hamtawaweza. Investigation hiyo mmefanya investigation nzuri sana. Kwa mimi nilikuwa nimeshangaa. Kwani huyu DCI mbona shida yake ni nini? Lakini sasa venye mmeongea kwa hiyo hidden camera, I think now I agree that this guy is doing a great job. If I'm not wrong. Kuna kitu alisema, Chisaka and Ibrahim should not take sheria mkononi. We all under sheria. We are not over sheria. We are under sheria. We are being controlled with sheria za Kenya. So mimi kitu nasema, oh, let's now just give him time tuone venye anafanya kazi yake na tuone venye outcome itakuwa aje. Mimi nimesema tu ile akili yangu venye nafikiria, lakini kama kuna plan nyingine pia unaweza niambia hapa. That's why we allow people to comment on our YouTube, on our analysis. Ile mimi nasomanga comments zenu zote. I can't fail to read the comments. Mwenye ako na maoni yake, you can just come down, type down there and tell me venye unafikiria. Je, my question. Madam wa Qatar na DCI huyu wale watu wanaita msaliti, including mimi. Are they good people or bad according to venye umeona hiyo mazungumzo yao wakiwa wawili? Type down there, like my video, subscribe and share. Thank you very much and let's meet to the next episode. I want to discuss about this guy. Usiende mbali, enda kule kwa Simeon FBI Kenya utapata hii nitasema. Kuhusu huyu Amos nimeona na what should we do for Amos now to be killed permanently. And another thing, I'm coming with analysis kuhusu huyu jamaa anajiita Sandra, mama huyu anaita Sandra na yule fake bishop. Niliona jana ule KDF akanusa ile underwear. Na ile underwear ilikuwa ya uchawi. Hujui ilifika hapo aje? Na again huyu mama alikuja hapa, yeye ni mjamzito. Huyu mama sio mjamzito. Kwa sababu mjamzito mwenye kuna mimba ambayo hata ako karibu kuzaa haizi pigana venye huyu mama alikuwa anarusa ma kicks. So I'm coming up with that analysis. So usiende mbali. Welcome again and feel most welcome and thank you for watching this YouTube channel. Bye bye.